Karibu sana ndugu mfuatiliaji wa video hizi za mafunzo online. Video hii inahusu jinsi ya kuweka tangazo la kuuza USDT kwenye Remitano. Hakikisha ume sign up au ume login kwenye akaunti yako ya Remitano. Pia angalia linki kwenye description kama hauna akaunti ya Remitano. Pia usisahau kuweza kulike na kusubscribe ili uweze kupata video nyingi za mafunzo. Kwa mimi nitaenda kulogin kwenye akaunti yangu ya Remitano kama hivi unavyoiona. Remitano ni app au ni website ambayo inatusaidia kuweza kufanya trading za cryptocurrency. Kwa hii ni akaunti yangu kama unavyoona hivi. USDT ambayo nataka niziuze ni hizi hapa 25.88. Kwa mimi nataka niziuze kwa faida. Nitaenda kuweka tangazo la jinsi ya kuweza kuuza. Nitabonyeza mkono wa kushoto kwenye kama kalama ka mtu hapo. Ukibonyeza kwenye kalama kama ka mtu mkono wa kushoto juu, itafunguka kama hivyo. Kwa hiyo ikifunguka kama hivyo, moja kwa moja utashusha chini, utabonyeza hapo ulipoandika trade history and advertisement. Kwa hapo ndipo sehemu pa kuweka tangazo lako. Utaklik, utabonyeza, utasubiri ifunguke. Itafunguka kama hivi. Kuna hii ya kwanza ni pending trade, ya pili trade ambazo zimekuwa cancelled, ya tatu trade ambazo zimekuwa success, ya nne kuna kalama ka kipaza sauti. Hapo ndipo tangazo. Kwa hiyo ukibonyeza hapo ndipo itakuruhusu kuweza kuweka tangazo. Kwa hiyo utabonyeza hapo kisha utashusha chini. Ukiangalia hapa, haya ni matangazo yangu ambayo nimeyaweka kama unavyoona hapa, lakini mimi nitashusha chini. Ni matangazo ambayo yapo inactive. Kama tangazo likiwa online linakuwa active, hilo lipo inactive, sijaliruhusu. Kisha yote yapo inactive. Kisha utabonyeza hapo ulipoandika create ad. Ukibonyeza hapo ulipoandika create ad ndio itakupeleka sehemu ya kuweza kutengeneza tangazo lako. Kwa hiyo utabonyeza hapo create ad. Ina maana tunataka tutengeneze tangazo la kuuza USDT. Pia unaweza ukauza coin zingine zozote zile pale, lakini sisi hapa tunaenda kuuza USDT. Kwa hiyo utabadilisha coin kama hautaki kuuza USDT, utabonyeza kwenye alama kama kapeni yako, ndio itakupeleka sehemu kuweza kuchagua. Kwa hiyo hapo kwenye fixed price utaweka bei ambayo unataka kuuza. Hakikisha unaangalia na chini USDT price that buyer C, uangalie na chini, na maana bei ambayo itakayokuwa inaonekana kwenye hapo ni 2474, wewe umeweka 2450, na maana hiyo shilingi 24 inaenda kwa wenyewe ile mitano. Utaweka kiwango, mimi nataka niuze dola 24. Kisha utachagua payment method. Payment method ni njia ya malipo. Unataka kulipa kupitia ipi? Kuna HaloPesa na hizi njia zingine, TCL, hizi pesa, Paybill, bank transfer. Mimi nitaweka HaloPesa kwa sababu natumia HaloPesa. Hapa payment window, yani trade zako wewe zinafanywa ndani ya muda gani? Kwa mimi nimeweka dakika 15. Kwa hapo pia kuna sehemu ilipoandika terms of trade. Hapa terms of trade ndio utaandika labda masharti yako wewe katika trade, kama ninavyoandika karibu sana.
Malipo yafanyike kupitia HaloPesa, namba yangu ya 0629349275, au pia anaweza akafanya malipo kupitia Voda. Cha msingi ni afanye malipo. Kwa hiyo nimeweka hapa malipo yafanyike kupitia HaloPesa au namba hii ya Voda. Sio lazima kuweka terms of trade, ni wewe tu utachagua. Lakini pia hivi hivi unaweza ukafanya wakati wa kununua, lakini nitatengeneza video nyingine ya kuonyesha jinsi ya kununua hizi coin. Lakini ili uweze kununua unatakiwa uwe na hela kwenye M-Pesa, Tigo Pesa au Airtel Money. Kwa hiyo utaandika hapo mpaka jina ambalo linaonekana. Jina ambalo linaonekana ni jina langu mwenyewe, Joseph Ndechinangi. Weka taarifa zako sahihi ili mtu asipate shida. Kama kuna issue yote pale anakutafuta tu chap. Kwa hiyo ukishamaliza utabonyeza hapo alipoandika hapo chini, mkono wa kulia chini, create new advertisement. Ukimaliza unabonyeza hapo chini create new advertisement. Kama kuna kitu cha kuagree hapa, bei ambayo mimi nimeweka nimeshusha kidogo na ile kwenye market. Kwenye market ipo ni 2474, mimi nimeshusha. Kwa kisha utabonyeza yes. Kama kuna terms ya kuagree uta agree. Alafu utasubiri kidogo. Kwa hiyo utaona hapo advertisement created successful, tayari tumeshatengeneza tangazo letu kiukamilifu. Tangazo letu sasa la kuuza USDT kwa faida lipo online. Mtu yoyote akiingia kwenye app yake ya Remitano ataliona tangazo lako, na kama anahitaji kununua USDT atanunua. Hebu tuliangalie tangazo letu jinsi linavyoonekana. Tangazo letu linaonekana kama hivyo. Name ambayo mimi naitumia humu ninatumia Indija, kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kutumia jina langu la Jose, nikaamua tu niandike jina lolote. Hiyo ndio jina ambayo mimi natumia ni Indija kwenye Remitano. Kwa kuta Indija ujue ni mimi, tunafanya trade faster. Kwa tangazo letu linaonekana kama hivi hapa, ila chini ile hapa. Ukiangalia hapo ni Indija HaloPesa, maximum ni dola 23.76. Karibu sana, nitaendelea kutoa video kama hizi.